Mpenzi mtazamaji wa makala ya Ushauri wa Mjomba, napenda kukukaribisha adhuhuri, alasiri, alfajiri ya leo, inategemea uko wapi kulingana na masaa ya kwenu. Ni nakukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kuendelea na makala haya ya Ushauri wa Mjomba. Na dhamira kubwa ya mimi kukuletea makala haya ni kukushauri tu. Kuna mambo ambayo pengine yanakujia tu maishani bila wewe hata kujua, na ni vizuri tunakumbushana. Basi leo napenda tuangalie jambo hili linalohusu uaminifu, kuaminika au kuaminiana. Neno hili uaminifu ni ile hali ya kuwajibika kwa mwenzako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa mtoto wako. Yaani unakuwa na ule moyo wa kufanya mambo kisawa kwa mwenzio. Na ikiwa kuna kitu tumekosa siku hizi ni uaminifu. Uaminifu kwa mwajiri na mwajiriwa wake, kwa mke na mumewe, kwa mwalimu na mwanafunzi wake. Tunaona uaminifu umekosekana kila mahali. Mtu hatuaminiani kamwe tena, na sijui ni shetani wa aina gani ambaye ameingia, kwa sababu utakuta kwamba hatuaminiani tena kama nilivyosema. Nitaguzia mambo machache ambayo ni mimi mjomba, wakati niko katika ziara zangu za hapa na pale, nimeweza kuyaona na naona ni vizuri nikuelezee, kwa sababu panga inainoa panga nyingine. Yaani mimi ninakupa nilio nayo, na wewe wakati mwingine utanipa ulio nayo, ili tuweze kunoana. Basi katika jambo hili la uaminifu, mimi kwanza hebu niongee na nyinyi mnaokaa kule nje. Nyinyi mko ughaibuni, yani mko diaspora. Kuna mambo haya ya uaminifu ambayo mimi mwenyewe niliwahi kuishi huko wakati fulani, sitakwambia. Lakini wakati nilikuwa huko kuna mambo kadhaa ambayo niliona na ni vizuri niyataje kwa sababu yanafanyika. Sio kwamba mjomba ninayazua au nayaleta tu kitu sijui. Ni mambo ambayo yamenifanyikia mimi, yamewafanyikia wengine. Kwa mfano, tunapokuwa kule ughaibuni au diaspora, si sote ambao tuna kibali cha kutembea, kuingia na kutoka vile unavyotaka. Kuna jamaa wetu ambao wameenda kule kwa sababu hii, kwa sababu nyingine, hawezi kutoka, hawezi akatoka nje. Kutoka nina maana hawezi toka Uingereza, mji wa London akaja Nairobi, hawezi kutoka New Delhi India akaja Nairobi, hawezi toka New York Marekani akaja hapa, na ni kwa sababu mbalimbali. Wengine pengine hana nauli ya kulipa ndege. Ndege sio basi, ndege sio matatu, nakwambia. Lazima uwe na umejitayarisha kabisa. Pengine jamaa hana pesa, anataka kuja lakini hana pesa. Wengine pengine ni kule tu kutotaka, huwezi kujua roho ya mtu. Na wengi, asilimia kubwa ni wale hawawezi kutoka kwa sababu hawana kibali, hawana makaratasi ya kufanya hivyo. Chomoka kwa ajili, ukienda huwezi rudi tena. Ukirudi watazua mengine, wataanza kuuliza, toka bwana, leta kibali cha kurudi, na wengine hawana. Kwa hiyo ni sababu mbalimbali ambazo zinafanya watu wasiweze kutoka na kuingia. Sasa basi utakuta basi yule jamaa hawezi kutoka. Na leo ninakushauri mimi mjomba, nakushauri hasa nyinyi mnaofanya hivyo, muachane na mambo hayo kabisa ya kutoaminika.
Sasa wewe unatoka, yani umezuiwa, huwezi kutoka kule, huwezi kutoka Marekani, huwezi kuja Nairobi, na pengine umempata jamaa, rafiki au mfanyikazi mwenzio, yeye ana kibali cha kuja, alafu unamwambia bwana, kwa sababu mimi siwezi toka, wacha nikutume kwa watu wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, wapelekee bidhaa hizi na hizi, chukua. Unampatia sanduku kweli, limeshona, limewekwa kila kitu, nguo za thamani, viatu, nini, magwanda ya kila namna unampatia, aletee wale walioko nyumbani huko. Wewe umemwamini, unaamini kwamba vitu hivi nikimpa zitafika. Halafu jamaa sasa ndio anapata, mwingine atafikisha kweli. Kuna wale wakora, anakuja akifika njiani sijui vitu anavitamani, vingine vinafika nusu, vingine havifiki. Sasa inakuwa sasa jamaa ulimwamini lakini hakuaminika. Kuna mtoto mkubwa yuko chuo kikuu, yuko chuo fulani, anaanza kumuitisha namba za simu, sijui nini, mambo mengi. Sasa tabia hii jamani, kutoaminika. Mimi nilikutuma kazi rahisi, we nenda upeleke sanduku, upeleke vifaa, uwapatie hao wa kwangu. Basi na hapo hapo ndio kazi yako inaishia hapo. Lakini si kwenda wewe unaenda unalala pale kitini, unajifanya una adabu, unaanza kumtongoza bibi yangu, unaanza kumtongoza mtoto wangu, msichana wangu. Mimi sikukutuma ukafanya jambo hilo. Sasa kutoaminika kwa namna hii, wenzangu wale wenye tabia hiyo, hasa nyinyi mlio huko Marekani au nchi yoyote ya ughaibuni, ukitumwa fikisha kile ulichotumwa, na ukitumwa jambo ni moja tu, fanya vile ulivyoambiwa. Bwana, niangushie mzigo huu, kisha we toka enda zako. Ikiwa ni kikombe cha chai sasa kunywa na utoke. Lakini si kwamba sasa unaanza sasa kuweka urafiki na msichana wangu, mtoto wa shule, wewe sasa umeanza kumpigia simu, unaanza kumwambia tukutane mahali fulani. Sasa wewe kesho ingine kweli nitakutuma? Basi mimi siwaingilii jamaa zangu, mnielewe ninavyosema. Siwaingilii, bali ninawaambia mambo yanayofanyika. Nimekwambia mimi mwenyewe nilikuwa huko na mambo haya ni mambo ambayo niliyaona. Basi ushauri wangu wa siku wa leo ni kwamba jamaa, wacha tuaminike. Ikiwa we ni mwanafunzi umetumwa kitu na mwalimu wako, nenda ulete. Ikiwa wewe ni mke wa mtu, uaminike. Uaminike katika ndoa yako. Ikiwa wewe ni pengine ni karani pale kazini, ikiwa wewe ni dereva, ukitumwa na gari la wenyewe usianze kunyakua nyakua, mara ndio umeruka huko chini na mpira umeanza kunyonya mafuta. Yaani mambo yale hayafai. Lazima uaminike ili na yule anayekuajiri aweze kukuamini. Na hapo ndipo atakuongezea mshahara, atakuongezea marupurupu, atakuongezea vitu vya vizuri vizuri. Lakini usipoaminika, watakuwa wanakuona, wanaona nikawa joka linapita. Joka, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, joka ni nyoka mkubwa. Yaani sasa wewe unakuwa watu wakikuona ukipita wanaona. Halafu basi tumekosa adabu. Leo hii mwanamke hamwamini mume wake, hawezi mwachia hata mtoto wake mdogo mchanga, mtoto wa miaka 3. Huyu jamaa atambaka mtoto, hana uaminifu. Wewe umemwachia mtoto, umeenda mtoni, unakuta mtoto midamu ndio inatiririka, unamkuta mtoto ameshafanyiwa mambo machafu. Sasa utaaminika vipi wewe? Wewe ndio baba mzazi wa yule mtoto. Imekuwaje basi mtoto unamgeukia mwanao, mtoto mchanga? Sasa ni nini? Nawaambia jamani, tuaminike kila mmoja mahali pake. Popote ulipo, ikiwa wewe ni mfanyikazi, aminika kazini. Ikiwa wewe ni mke, aminika nyumbani. Ikiwa wewe unatumwa, kama nilivyosema, jamaa wa ng'ambo, ukitumwa, ebu aminika. Basi kwa leo mjomba, nitafika hapo. Bila shaka ushauri huyu utauzingatia.
Na ukiuzingatia utajikuta uko sawa kabisa. Kwa niaba ya wahisani wa kipindi hiki King Size Media, ambao ndio wasimamizi na waelekezaji, yani directors wa kipindi hiki, napenda kumshukuru Willy Kim ambaye ndiye anayefanya mambo haya, picha hizi kukufikia kwa njia iliyo sahihi kabisa. Na kufikia hapo ndipo tunafika mwisho. Tukutane katika makala mengine ya Ushauri wa Mjomba wakati ujao. Kutoka hapa ni mimi Kim Mjomba nikikuaga moja kwa moja kutoka studio zetu. Asante sana.